Assalamu alaikum guys, leo tunaenda moja kwa moja kwa majani yenye kama haukuwahi tumia hii majani, shukuru Mungu, kwenyu mlikuwa matajiri. Shukuru Mungu kabisa, cause kama hujaitumia African tissue, my friend, we shukuru Mungu na I hope maisha yako iko vizuri mpaka wa leo my friend. Sisi hii African tissue kwa kizungu inaitwa plectranthus, kitu kama hiyo. Iko na majina by the way, iko na majina nyingi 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 kabisa. So Kikuyu wanaita maigoya, Kikamba tulikuwa tunaita matu machoni. Guys, tunaitumia kama tissue na at the same time tunapika nayo. Ni yani wakati unachemsha nyama pungulu eka kwa nyama, na tulikuwa tunapenda kuchemsha. Unaona mama kizaa sana sana si Wakamba wale wa kitambo, ukizaa ulikuwa unachemshiwa supu na hii maigoya. Guys, ni nzuri, alafu ina harufu nzuri. Sawa, ukichubuka mahali, ukikuwa na kidonda mahali, ukigwaruswa na fence, ukigwaruza na miti, unachuna tu unapaka. Guys, unajua venye iko na faida nyingi? Hmm? Na tena hatujafikia kwa zile faida za spiritual benefits. Ni nzuri sana kwa kuoga nayo, kwa kutoa nuks. Na guys, kitambo watu wakuwa wanagonjeka hemorrhoid, bawasili hakukua. Nataka urudishe akili yako nyuma, eh? Muniambie wakati mumeanza kusikia bawasili ni lini? Ni kwa saa hizi. Na sijasema watu wakuwa wanatumia maji, lakini kumbe ile wakati tulikuwa tunatumia hii African tissue ilikuwa inatusaidia na inatoa bakteria, na ilikuwa ni dawa ya bawasili, na hata saa hizi ni dawa ya bawasili. Kukohoa, ukikohoa, unakunywa, unachukua kinu, twanga, twa, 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 eka nini, eka twanga na nini, na itawata kitunguu saumu mwitu, twanga, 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 eka kwa kasufuria, chemsha kidogo, ama uweke maji moto ama ublend, kunywa. Kifua inanyamaza hapo hapo, homa ya mapafu inanyamaza hapo hapo, infection, bakteria ya aina yoyote yenye inaweza kukushika kwa kifua, kwa koo. Kitambo watu walikuwa wanatibiwaje? Kitambo ulikuwa unasikia throat cancer. Kitambo ulikuwa unaona wamama wakigonjeka goita, ulikuwa unaona wapi? Sasa goita zimekuwa nyingi. Ulikuwa unaona watu wakiwa na heartburn, kuunguliwa, Acid. Ulikuwa unaona watu wakiwa na uchafu, watu wakigonjeka kwa sababu walikuwa na detox miili yao guys. Hii asubuhi ukiamka na mapema, hata kama hautachemsha ufanye nini, chukua majani yake, tafuna. Tafuna majani yake, kunywa maji. Na iko na hii mmea haina dharau. Haina dharau hata kidogo, inameanga mahali popote. Na sisi tulikuwa kwa choo hapo hivyo, kwa choo hapo hapo ndio tulikuwa tunaipanda. Inameanga majani yanakuwa makubwa kama hii mkono yangu. Guys, eh? Acid. Ni wapi ulipata acid? Yaani ile acid sahi kila mtu acid, acid, acid. Guys, na kabla tuendelee sana, so usubscribe my YouTube channel tafadhali. Guys, tuache kubaki nyuma. YouTube za channel zingine zinaendelea, zina grow. Kwa nini si hatu grow? Guys, kwa nini sisi hatu grow? Kila siku mama madawa ziko kwa kichwa zimejaa. Niko hapa tu kuelezea ni kwa nini hatu grow guys, niambieni. Niambieni kabisa kwa nini hatu grow? Kwa sababu wewe au watch. Hiyo hata ushare kwa rafiki yako wa watch. Subscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuni watch, subscribe. Naitwa Zamzam Rehema. Unaweza ukanipata YouTube, bado hizi vitu nawarushianga YouTube, TikTok ndio waone. Unajua kuna wenye wanasikianga uvivu wa kukuja huku. By the way, wenye mnakujanga tu kuwatch video zangu, Mungu awabariki, na nina matumaini hizi vitu zote ninawaambianga zitawasaidia kiafya, kimoyo, na kila njia yote. Sawa, Mungu atakubariki kupitia hii sauti yangu, kupitia hii mafunzo yangu. We bora uamini, hata kama sio leo. Niliwaambianga Mungu achele yangu na harakishangi. Siku moja tu umekaa papu. Mi kuna maombi niliomba sijui last year, sasa ndio Mungu anajibu. Sasa inashindwa hai. Sasa unakumbuka hii nilikuwa nimeomba Mungu kitu kama hii na ndio imekuja, hata ukumbuki. Kwa sababu gani? Wakati umesahau ndio Mungu anakuja, anakuonyesha my friend, sijawahi kusahau. Alafu niliwaambia kumbuka Mungu wakati wa raha, my friend. Ukikuwa na raha kumbuka Mwenyezi Mungu. My friend, wakati wa shida ile siku unamwaga tone moja hivi ya machozi, kabla haijafika chini, Mwenyezi Mungu ashaishikilia hivi na ashairudisha. Mungu atakukumbuka wakati wa shida. Kwa hivyo tuendelee na kuomba. Subscribe. Pima imani yako. Kama utashindwa kusubscribe na kulike video, my friend, wewe niliwaambia ugonjwa yenye tuko nao saa hii ni ya wivu. Hatutaki maendeleo, hatutaki kusapotiana. Kwa hivyo ukisupport like hii video, wewe tu jua mimi nimejua wewe haupendi maendeleo, na wewe hauwezi ukasapoti mtu, na uko tu hapo unangoja usapotiwe, unangoja watch video za watu ubenefit. Guys, Mungu yuko na Mungu anaonanga. Venye unataka fanyia mwenzako hivyo. Like video, subscribe. Sawa? Inakuanga tu free. Hit notification. Video tu ikitoka inakuwa inakugojea pale. Wacha tuendelee na hii video guys. Hii video ni nzuri, iko na vitu nyingi nzuri na ni kitu iko hapo. Chuna matawi ya hii maigoya, enda tu uchimbilie chini, ina grow, inamea. Hizi vitu zimejaa huku kwa Waarabu, na mjue, acha niwaambie, zenye ziko huku kwa Waarabu si original kama za Afrika, zenye ziko uzunguni si original. Yaani haina ile nguvu sana. Kwa hivyo bado sisi niliwaambia sisi ni matajiri wa afya kule, lakini siku hizi ndio hivyo, tumeachana na vitu zetu, tunafuata vitu zao, nao wanafuata vitu zetu. Guys, Heri uwe maskini, uwe fukara, lakini usikuwe fukara wa afya, kwa sababu Mungu ametuletea mimea kila aina yoyote. Wewe ukikuwa fukara wa afya, hiyo usilaumu Mwenyezi Mungu. Jitibu, jitibu, alafu ugojee Mwenyezi Mungu akuponye. Jitibu. Uko na nuks, chukua hiyo majani uoge nayo. Na guys, hii majani si tulikuwa tunachukua na tunaoga nayo mwili hivi, tunapaka sabuni na tunaoga nayo. Wewe unadhania ni nini tulikuwa tunafanya? Ndio ulikuwa unaona kitambo hakukuwa nuks. Ukienda 1 2 3 umeshatongozwa na mwanaume, 1 2 3 umeshatongozwa na mwanaume, 1 2 3 umeshatongozwa na wanaume, mpaka una complain, mpaka unaenda unaambia mama yako kijana fulani ananisumbua, kijana fulani ananisumbua. Mama yako anaenda kwao anawaambia mwachane na msichana wangu. Saa hizi hatusumbui wangu, hakuna mtu atustakingi ati ushaisikia ati hata watoto wakienda kustaki kwa mama yake ati yule kijana alikuwa ananiangalia. Siku hizi hiyo imeisha. Kwa sababu gani? Watu wengi wameshapakwa mumai, watu wameshafanyiwa vitu mbaya, hata uwezi, njia zishafungwa. Ndio maana hizi vitu hasili Mungu alituletea, ukioga nayo unakuwa na mvuto. Enda uchune, enda uchune, kaa chini, jipake mwili yote. Ukifanya dua jipake kila mahali, ukijipaka fanya dua kila mahali, ukijipaka fanya dua. Sugua nayo miguu, ilikuwa inang'arisha miguu sana. Guys, hebu tuende kwa hizo faida zingine niwaambie kabla hii jasho ija nini. Venye na sweating yake nikiwaambia tu story hapa. Guys, si mkule mkue young. Oneni venye mimi niko mzee na venye na look young. Ona na look young, na look young juu ya kukunywa mimea. Na hii video sitaweka filter. Sitaweka hii video filter. Juu hivi ndivyo niko. Wale watu wananionanga TikTok ndio mkue mnakuja huku YouTube mnaniona, mnajua Zamzam ni nani. Mimi niko hivi na utu tu alama tuwili na twingine tutakuja hapa. Guys, kama kawaida mi lazima niwatumbuishe kidogo na tuongee jokes lazima zikuwe kwa video. Video isikuwe imepoa sana. So guys, kama unajua uko na shida ya mifupa, unajua uko na shida ya mifupa, chukua hii mmea. Chukua hii mmea. Chemusha kunywa kama chai asubuhi, na pia kwa chakula wakati unapika stew chukua chuna. Ndio maana unafaa kupanda hapo kwa jikoni yako, ipande hapo. Pika nayo chai.
Wacha watoto wakunywe. Unasikia? Wewe mwenye uko na bawasili, sawa? Wewe mwenye uko na bawasili, chukua itengeneze juisi yake, blend, yani blend, sawa? Unaweza ukaweka kitunguu saumu, sawa? Unaweza ukaweka ukachanganya na ginger, ukachanganya na turmeric, ukachanganya na kitu aina yoyote ya mumea ukitaka kuchanganya hata na kivumbazi, uzichemshe pamoja. Guys, kunywa. Ukisha kunywa, sasa huyu ni mtu wa mwenye ako na bawasili. Ukisha kunywa, chukua kengine utwange twange hivi kwa kinu, enda ujipake hiyo sehemu ya nyuma, enda ujipake. Utaona venye kidonda itakauka kama ni ile bawasili imetoka nje. Hata wewe mwenyewe utasikia venye utarelax. Hii wakati uko moodless, wakati uko moodless unasikia uko sijui aje, chukue hata majani tu utafune. Wale watu munanuka midomo huku, mko na tombstone huko, eh? Si uchukue zote zinatoka, inaleta harufu nzuri. Chukua uchu. Hii ndio vijana walikuwa wanafanyanga wakati unaenda kumeet na nini, wakati unaenda kumeet na ka girlfriend pale kwa mahindi. Unajua ile zile dates za kitambo kabisa, lakini mi sikuzipata. Zile za kitambo zilikuwa za mafefeini. Unaona, hiyo wakati si tulikuwa wadogo, si ndio tulikuwa tuna nini, tunatumwa. Tulikuwa watumwa my friend, aki si tutatubu, tuendelee kutubu aki we. Unasikia kama bati kametupwa, mnaenda mnapatana. Kijana alikuwa anakuja ameham, ametafuna, ananuka mdomo vizuri my friend. Kisi ilianzanga kitambo my friend, ni nzuri. So huko kwako chuchukue uchu, hata kama every day inatoa hizi harufu mbaya za huku niliwaonyesha hizi, unanukia mdomo inanukia vizuri guys, inakupatia mvuto. Hata ile kitu yote unatamka unasema, hata kama unaongea na mtu ako hapo unasema kitu, ile harufu nzuri, ile nguvu imetiwa kwa hiyo mti inampendeza, deals zinaingiana eh? Unaenda kumiti watu, unaenda kuongea vitu za maana. Wazee walikuwa wanafanya nini guys? Naka ni kasiri na waibianga. Unajua tusiri twingine tunatakanga tuweke ile siku mmekuja inbox tunawatolea uto tusiri, ndio na nyinyi hata mnatununulia maziwa. Guys, wazee wakienda kwa kikao, maybe mmeenda mahali kwa msichana, kwa kusema mnataka msichana. Kitambo watu walikuwa wanaenda wanarudishwa, wanakataliwa. Siku hizi wakataliangwi. Oh, siku hizi mnapatanga mshapangiwa kila kitu. Karibu siku hizi Ukambani waanze kupikia wa nini? Watu wa kwa bwana. Na unajua Ukambani hatupikiangi watu wa kwa bwana, ndio wanakujanga wanapika. Lakini kuna mahali itafika tutawapikia. Angalau huyu msichana atoke aende. Juu siku hizi hata watu wa kuoa hawayuko. But nashukuru Mungu bado sisi tuko kwa nini? Bado tuna wakikuja ndio wanapikanga. Yaani wale wageni, wale familia wa bwana mmekuja kwa Wakamba, muingie jikoni mpike. Tena mtupikie tumekaa chini. Mtuonyeshe pia nyinyi venye mnajua kupika. Sasa hiyo wazee walikuwa wanaenda wametafuna, unasikia kila tumzee tunaenda tamkai, endeni tafuneni, ndio mkifika kule barabara ikuwe iko mzuri. Tumzee tunatafuna na tunaomba tusinyimwe msichana. Kitambo wasichana walikuwa na nyimano, si kama saa hizi. Na wasichana wa kitambo walikuwa na adabu, walikuwa na nidhamu. Hata ukinyimwa unaona ile kitu unanyimwa, lakini siku hizi nategemea mtu venye atajieka guys. Hiyo ni tipu ingine nimewapatia. Ulikuwa unajua? Kama ulikuwa unajua ni sawa. Sawa. Arthritis. Arthritis. Sahi watu wanasumbuliwa na arthritis. Arthritis ni nini guys? Na mnajua arthritis inanga dawa. Arthritis inanga dawa. Arthritis inanga dawa. Dawa ya arthritis ni kwanza kumanage ile kitu unakula. Angalia diet. Shughulikia mifupa yako. Make sure unapata vitamini D. Mi naonanga mtu akigonjeka diet akiwa Uarabuni, akigonjeka arthritis ukiwa Uarabuni, my friend, miujiza ya Mungu ndio itakuponya. Kupona utaponywa na miujiza ya Mungu. Kwa Kwa sababu zile vitu unakula ngano haziingiani na arthritis. Jua vitamini D haupatangi, iron unanga. Huku Uarabuni watu wananga vitamins. The more unakaa Uarabuni, the more vitamins zinaisha kwa mwili, unless unakunywanga dawa ama unaendanga kuota jua ama unajaribu unakula angalau hata vegetables. Guys, eh? Sasa kama uko na arthritis, si hii ni dawa nzuri, ukunywange tu kila siku. Na nimewaambia uzuri wa hii dawa ni majani tu moja. Imagine imekutosha, tafuna, meza maji. Sukari ina control sukari level yako inakuja sawa sawa. Kidney. Tushaiongea kitu tukasahau na kidney na heart disease na hii etema liver. Guys, hiyo tu kuchiu inaenda inaponya kila kitu kwa mwili yako. Ndutu, unajua ndutu ni nini? Amoeba. Bakteria yoyote yenye itakikani kwa mwili guys. Kama tawi kamoja, si utafune kaingia kwa tumbo, bora ukae 30 minutes hujakula kitu ingine. Hiyo ni tiba. Guys. Eh? Kwa hivyo haina haja unakaa ile siku unagonjeka ndio unaanza kutumia hizi mimea Mwenyezi Mungu. Hizi mimea anza kutumia wakati uko fiti. Saa hizi ndio ikukinge. Na ni anti-cancer. Hakuna mahali utatoana na kansa ukizoea kula hizi majani. Ushaiona mbuzi iko na kansa? Ushaiona ng'ombe imeshikwa na kansa? Ushaiona ng'ombe iko na arthritis? Ushaiona mbuzi iko na arthritis? Wapi uliona? Wapi? Eh? Kwa sababu zinakulanga hizi majani. Kwa nini maziwa ya mbuzi leo hii ni nzuri? Maziwa ya ngamia ni nzuri? Kwa sababu hizo ni zile vitu sahihi bado zinakulanga hizo vitu za kiasili. Wachana na ng'ombe. Watu waliharibu ng'ombe. Wanainunulia chakula, wanainunulia chumvi, wanaharibu nyama na maziwa. Lakini bado hujaiona ng'ombe iko na arthritis. Ushaiona ng'ombe iko na nini? Iko na hemorrhoid. Ushaiona ng'ombe iko na bawasiri? Ushaiona mbuzi? Ushaiona mbuzi iko na bawasiri? Kwani sisi binadamu ndio tunakosea wapi? Ushaiona ng'ombe iko na kidney failure? Ushaiona mbuzi iko na kidney failure? Eh? Kuku si ndio tu mnatesanga kuku juu hamzipatiangi nini? Ampatiangi kuku matawi ya paipai, mnabonda, mnaweka kwa maji na mnaweka aloe vera, ndio hizi kuku zinakuwa healthy. Lakini hizi wanyama wengine hamjawahi ona wakigonjeka hizi vitu, na hawana akili maji, hawana akili na wagonjekangi juu wanakula mimea. Na pia sisi tumepatiwa mimea tukule. Juu sisi tuko na akili, hatutaki mimea. Tunataka chakula ya sijui ya nini. Ushai, yani kama angalia ngano. Ngano tunatoa ile dawa, tunatoa dawa tunapatia farasi, alafu ugonjwa tunakula. Alafu tunasema ngano ni mbaya, ngano ni mbaya, ngano ni mbaya wapi? Wazee wa kitambo wenye walikuwa wanakula ngano, ushaiona wamegonjeka? Mahindi. Tunachukua mahindi, tunaenda tunaifanya yote inakuwa white, alafu tunaiweka baking powder. Si ati sijuangi, hizi vitu najuanga. Inawekwa baking powder. Baking powder. Ukipika kidogo ifure, ikufurahishe uendange kununua. Lakini ile faida yote wamechukua wameenda kuuzia farasi wa kule. Sasa umefaidika na nini? Hiyo ni nini umekula? Mboga ndio mulikataa kabisa. Guys, hata kukula tu mamboga zenye hazijapikwa hamuwezi kuosha vizuri, mtengeneze juice mkule. Haya, majani ndio hizi basi. Sawa. Ni nzuri guys. Na zinafanya mtu una feel vizuri. Yaani wakati umeona mood zako ziko chini, kausha hiyo majani, choma kwa nyumba. Kila mtu unaona anakuwa na furaha na feel vizuri. Unaona nyumba ni kama imefufuka venye unaona ukimwagilia maji unaona maua imeanza kupanda, yani kukua vizuri. Ndio hivyo kila mtu atasikia kwa nyumba. Sawa. Iko na madini, iko na madini mengi sana yenye inahitajika kwa miili yetu. Guys. Ni nzuri, iko na vitamin A, vitamin C na E, calcium. Guys, iko na benefits nyingi sana na zenye tunahitaji, especially watu wenye tuko huku Uarabuni.
Vitamini D nimewambia ni ngumu kupata. Vitamini C na ni nzuri kwa kupaka kwa nywele na kwa uso na vidonda. Mahali umegwaruswa, paka. Sawa guys? So hiyo ndio faida yake, iko hapo tu kwenyu, na unasumbuka na magonjwa. Chukua, blend, tengeneza supu, juice ukunywe. Wakati unapika kanyama, chukua ukatekate uweke, utasikia venye ni tamu, inakuanga tamu. Wakati unapika samaki, chukua. Wakati unapika stew, chukua. Wakati unapika chai, watoto wakitoka shule, watengenezee chai yake, ndio watoto waache kukohoa, wakuwe healthy na watoto wapone. Si ndio guys? Sasa mubarikiwe sana, tuendelee kuwa pamoja na to grow. Guys, grow, to grow, to grow, to grow, to grow. Tuache kubaki nyuma. Tuache kubaki nyuma. To grow, to grow, to grow. To grow guys. Nipatieni morali ninunue nini? Laptop. Leteni morali, leteni morali. Tununue laptop. Eh? Leteni morali tununue laptop. Guys, to grow, growisha channel. Wacha tuache kubaki nyuma. Nikigrow umegrow. Sawa? Juu wakati tumegrow tunaenda level ingine na vitu nzuri zinakuja, hata wewe mwenyewe unafurahia. So mbarikiwe sana na mpone.